Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nina topic inasema hivi kwamba ukiota ndoto juu ya mpenzi au ex wako, sababu ni hizi tano. Sababu ni hizi tano, huenda ndo chanzo, lakini ndo maana yake pia. Kwanza, yawezekana unamfikiria sana. Ukiwa unakifikiria kitu sana, ina maana kile kitu kitaanza kutengeneza picha kwenye akili yako, na moja kwa moja kile kitu kitaanza kukutesa, na asilimia kubwa matokeo ya kufikiri sana kutaleta kila ambacho sana sana kinaendelea au kiliendelea baina yenu wawili. Lakini cha pili, alikuumiza sana. Inawezekana ni mtu alikuumiza sana, kwa hiyo moyo wako haujawahi kupona, kwa ndio maana unamfikiria sana. Kwa hiyo inakuwepo sauti kutoka kwenye moyo wako inayokuletea picha unapolala. Lakini kitu cha tatu, humpi Mungu kipaumbele ndani yako. Kwa hiyo kuna vitu vya nje vinateka maisha yako na vitu ambavyo huenda viliwahi kukuumiza au vinavyokuumiza au vinavyokuletea tamaa za mwili. Lakini nne, yawezekana maombi yako kwa Mungu ni juu ya yule mtu. Maombi yako yakiwa kwa mtu fulani, ina maana huyo Mungu anaweza kuanza kukuonesha. Kwa hiyo ukianza kuona picha hizo, huenda umekuwa ukiomba. Kwa hiyo muda mwingine shetani anaweza take advantage ya kukupoteza, kwa sababu nafsi yako imeshachukuliwa na shetani. Maana maombi ya tamaa ya mwili huwa hayajibiwi na Mungu, bali shetani anaweza kumanipulate. Ndio maana kuna wengine wanapoomba maombi Mungu awape mke au mume, wanaoteshwa ndoto, wanaona sura ya yule mtu, na mwishowe yule mtu anakuja kuwa naye, kumbe yule mtu alikuwa ametumwa na shetani. Na asilimia kubwa ya watu ambao nimewashauri, wale wachumba ambao waliletwa na ndoto, asilimia kubwa wanakuwa ni shetani amemisplace wale watu na kuwapoteza na kupoteza thamani yao na mwelekeo wao. Lakini mwisho kabisa, lazima ujue kwamba unamwota yule mtu, huenda Mungu anakuonesha juu ya yule mtu, huenda ni ndoto halisi na Mungu anataka akuunganishe tena kama ilikuwa ni mwanandoa, au anataka akutenganishe tena na yule mtu akuondoe kwenye makusudio yako. Kama akigundua ni mtu ambaye si sahihi, kwa hiyo kuna namna atakuonesha ndotoni, kuonesha kwamba huyo mtu hakufai tena, au kuonesha huyo mtu kwamba basi atakufaa na mtaweza kuwa wenye furaha na amani. Kwa hiyo unapozingatia kuelewa sauti ya Mungu kwenye hatua za maisha yako, jua utakuwa salama kwenye kila chochote unachokifanya. Wengi ambao wamepoteza, wamepotea mwelekeo, wamekosa thamani, ni wale ambao hawapambani kusikiliza sauti ya Mungu, bali wanapambana kuenenda kwa sauti zao wenyewe, ndio maana wanaharibika. Mungu akupe neema ya kujua siri. Kumbuka na kitabu cha ndoto na tafsiri zake, kuna mafundisho mengi juu ya ndoto nimeposti, lakini pia usiache kututafuta na kujisogeza kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu atakusaidia. We love you, God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.